Nadhani wao wenyewe TANESCO ndo wanajua, kwa sababu hii ni siku ya tatu. Walikuja juzi majuzi, wakaja wakagusagusa wakaondoka. Sawa. Na leo nimesikia walikuja tena. Ina maana mimi naona kama wanafanya makusudi kwa majanga kama haya ya moto. Kwa sababu kama hata tatizo leo siku ya tatu na mpaka sasa hivi ina masaa karibia 4 hawajafika. Nafikiri kinachofuata ni nini? Kwa mimi naona kama ni chokochoko tu zinaendelea tu kwamba moto iwe mingi, labda nafanya biashara dogo dogo wazidi kutoka mtaani. Mimi ndio hilo naloliona.
Tangu asubuhi moto unafoka, lakini mawasiliano ya kusema kwamba waje mara moja kuja kutafuta hili tatizo, tunaona kimya mpaka sasa hivi ulivyozidi. Ndio hivyo. Tunaomba waje kurekebisha kwa sababu hali iendelee vizuri na wafanyabiashara waendelee na shughuli zao.
Kama unavyoona pilika pilika zinaendelea. Saizi hapa ni watu wa vigoli, timu ya wataalamu pamoja na wafanyabiashara wenyewe wanapita kwenye kila kigoli kuchukua bidhaa zao wahusika wafanyabiashara na kwenda kwenye maeneo ambayo tumeshawapangia. Tumepanga Kisutu lakini na Machinga Complex. Na kwa sasa zoezi tunalotaka kuanza nalo ambayo itakuwa sio muda mrefu ni pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo kwa maana ya wamachinga, kuwapeleka kwenye maeneo yale tuliyopanga. Kuna Machinga Complex, lakini kuna baadhi ya mitaa hapa ambayo ilikuwa inatumika sasa kama parking ya malori na kuziba kabisa njia nzima. Tunaenda kuwapeleka huko wa machinga na zoezi hilo linaendelea. Lakini kubwa nililoliona leo asubuhi kabla sijafika hapa, nimepita Machinga Complex, cha kushangaza tayari kuna wafanyabiashara wengine ambao sio wale ambao wanatoka Kariakoo wameshaanza kuvamia kule, na nimeelekeza timu ya wataalamu ambayo iko kule kwa ajili ya kupokea wataalamu wafanyabiashara ndogo ndogo alimaarufu machinga wawepo kuhakikisha kwamba watu kutoka maeneo mengine hawaendelee kuvamia eneo lile, ili liwe tayari sasa kuwapokea wafanyabiashara ambao wanatoka huku kutokana na maelekezo ambayo tunaendelea kuyatoa. Lakini vile vile nitoe wito tu kwamba kwa baadhi ya wafanyabiashara wapo wengine wanajaribu kupitisha maneno na kuwahamasisha wengine wasitoke, lakini nashukuru asubuhi hii nimekutana saizi na viongozi wa machinga na wale wa mitaa pamoja na jeshi la polisi hapa. Tumekubaliana tena kwa pamoja kwamba zoezi hilo sasa la kuhama litaanza rasmi leo na tunatarajia mpaka kesho litakuwa limekamilika. Lakini tumeweka makundi hapa matatu. Kuna wale wenye bidhaa kule Shimoni, kuna wataalamu wetu wa TMDA, TBS, kuna mkemia na maafisa biashara na masoko wanapita kwenye bidhaa ambazo ziko Shimoni kule, kwa sababu kuna samaki kule, kuna nyanya, kuna nini, Kuna kemikali nyingi zingine zilikuwa zinadondoka kutokana na maji zilivyokuwa zinakutana na maji katika zoezi zima la uzimaji, kuangalia kama zile bidhaa bado zinafaa kwa matumizi ya binadamu, na kama kuna bidhaa zinaonekana hazifai kwa matumizi ya binadamu, mwenye mali pamoja na wataalamu wetu kwa pamoja watakubaliana ili ziweze kuchukuliwa na kupelekwa maeneo ya kuteketeza. Lakini zoezi zima kama mnavyoona, pilika pilika, watu wanaanza sasa kuchukua bidhaa zao, linaendelea ili kwenda kwenye maeneo yale ambayo tumeyapanga. Na tunataka barabara hii ya Tandamti pamoja na Mkunguni ziwe wazi mpaka barabara ya Uhuru, ili kuruhusu katika kipindi hiki cha uchunguzi na katika kipindi cha ujenzi barabara hizi zote ziwe wazi. Na hilo hatuna shida nalo, kwa sababu viongozi wa mitaa pamoja na viongozi wa machinga wenyewe tumekubaliana na zoezi la kuhama linaanza rasmi leo, na mpaka kufika kesho natamani kuona kwamba zoezi hili liwe limekamilika, na kama alivyokuwa ameelekeza mkuu wa mkoa, na ile barabara ya Uhuru kwenye mwendo kasi, nao wale tumewaandalia eneo kule Machinga Complex. Kwa hiyo kwa ujumla naona zoezi linaenda vizuri na ninaendelea kusimamia, na tumejipanga na wataalamu wangu, wapo wengine wanaopokea kule na wengine wanaratibu zoezi hapa linaloendelea.
Naitwa ACP Makame, ni mkuu wa operesheni kanda maalum ya Dar es Salaam. Hapa tulipo ni soko la Kariakoo ambapo imetokea ajali ya moto tangu juzi. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunaendelea na uimarishaji wa ulinzi wa eneo hili. Baada ya tukio tu tulifika na kuimarisha ulinzi katika maeneo yote, tukijua kwamba kuna mali nyingi za wananchi ndani ya maeneo ya soko, lakini hata nje ya soko. Kwa hivyo sisi kama jeshi la polisi wenye dhamana ya kulinda maisha ya watu na mali zao, tunaendelea na jukumu hilo na kuhakikisha kwamba eneo hili liko salama katika kipindi chote usiku na mchana. Kwa hivyo tuwahakikishie tu wananchi kwamba hii hali ya amani na utulivu itaendelea chini ya usimamizi wetu, na tunawashukuru sana wananchi na wafanyabiashara wote wanaofanya biashara katika eneo hili. Wamekuwa na utulivu na ushirikiano mkubwa kwa vyombo vyao vya ulinzi na usalama, na tuwahakikishie kwamba hivi sasa kazi inayoendelea tayari ni ya uratibu na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa wamepangiwa maeneo ambayo nayo watakwenda kuendeleza maisha yao. Tuwaonye vijana wote ambao wamekuja hapa kwa lengo la kupata chochote, ambao hawahusiki, tukiwabaini tutawachukulia hatua kali sana. Kwa hiyo tunawataka kila mmoja awe mtulivu, afuate maelekezo ya viongozi ili hatimaye wafanye biashara kwa maeneo aliyopangiwa.